Namna hiyo. Nasema Mzumbe, haleluya. Oh, thank you. Wa Mungu naye mlipa. Nipate watu ambao wana sauti nzuri wanaweza wakaimba pamoja na nikaimba kadogo kabla tujaanza kwa. How can you make this one cut? Tunafanyaje ili isiwe na hizi cut? Hallelujah. Saidia kusqueeze kidogo hivi. Sababu sina monitors, kwa inabidi nizifanye hizi kuwa monitors. Asante. Asante sana. Thank you sir. Mungu akubariki. Geukie jirani yako mwambie Yesu katikati yetu. Ongea na jirani yako mwambie Yesu yuko katikati yetu. Kama unamtafuta amekaa wapi? Mwambie kama unamtafuta amekaa wapi? Mwambie kama unamtafuta amekaa wapi? Yuko ndani yangu. Kwa hiyo umekaa karibu na Yesu kabisa. Poni mwako kuna amani. Nyosha mikono yako juu tumwabudu Bwana kwa dakika hizi chache. Sema uweponi mwako. Sisikii sauti yako. Na amani. Yesu ninapenda. Sema tena uweponi mwako. Ninapenda. Napenda nikae nawe Bwana. Sema napenda. Napenda nikae nawe Bwana. Sema tena napenda. Napenda nikae nawe Bwana. Father, in the name of Jesus, we love dwelling in your presence elsewhere where we're supposed to be found in this night. Lord, but is in your presence. Tunashukuru Bwana kwa uwepo wako. Asante kwa nafasi hii ambayo umetujalia ya kuwepo uweponi mwako. Tumefurahi, tumeimba, tumecheza, tumecheka. Saa hii Mungu, tunataka tukusikie neno linalo kwetu.
Sasa e Bwana, fungua masikio yetu ya ndani, fungua macho yetu ya ndani, tupate kuona neno lako katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Karibu kae. Hallelujah. Mchungaji wangu mimi aliye ni oh. Okay. Hallelujah. Iongezee nguvu kidogo basi. Hallelujah. Mchungaji wangu mimi aliye, thank you, that's beautiful. Aliye ni lea kiroho, baba yangu katika imani, marehemu Bishop Zephania Rioba, alikuwa anapenda sana kuja Mzumbe, na mara nyingi alikuwa akija Mzumbe huwa ananichukua, alafu yeye akiwa anahubiri mimi nilikuwa nakaa nyuma kule, alafu namsubiri akitoka. I remember the last time alikuja ilikuwa ni 2020, I think 2020 or 2019. So nilipopewa mwaliko wa kuja Mzumbe, nilisema nitakwenda Mzumbe kwa sababu kubwa mbili. Because nilikuwa najaribu kuwaza if my pastor would be around, would he say yes or no to Mzumbe? And then I assumed he would say yes. Yangu ya kwanza, what happened again? Degree yangu ya kwanza mimi nilisoma SUA. Degree ya pili nilisoma Marekani. Of course natakiwa kusoma degree ya tatu, nilianza lakini nikaishia njiani kwa sababu ya uvivu. Lakini yeye mwenzangu anaendelea na degree yake ya tatu, na nafikiri any day atasubmit paper yake na kuchukua PhD yake. So yeye amesoma degree yake ya kwanza hapa Mzumbe na alikuwa analala Matola. Kwa hiyo Matola imenipa mtu, naijua Matola kona zote. We are married now for 10 years. Na nilifunga ndoa yangu 2012 na alikuwa anasoma chuo bado. Kwa hiyo mimi nilipomuona tu sikusubiri. Sikusubiri ile. Mimi sikuwa na ile mchakato mnao hadisianaga kwenye TAFES au sijui USCF, mnaambiana sijui urafiki, uchumba hadi na mimi nilipoona ndo hapo hapo urafiki, ndo hapo hapo uchumba. You know, mwalimu, kuna vitu vingine ambavyo you are not supposed even to kuvunga. Yaani sasa mimi najua nataka kuoa wewe. Wewe mke wangu ndo maisha yangu. Nasubiri nini? Nilikuwa by that time nasoma SUA. Mimi nimesoma degree yangu ya kwanza SUA. Nilikuwa nasoma Sokoine University of Agriculture pale. Wakati nasoma nilikuwa nalima pia. Kwa hela nilikuwa nayo. Moja ya sababu inatakiwa kufanya uoe, uwe na uhakika wa kumlisha mtoto wa watu. Usianzishe mahusiano na mtu kama hauna uhakika wa kumtunza. Moja ya sababu ukisoma research, hii ni wasomi, moja ya research kubwa zinazofanyika. I got some money. Nafikiri inabidi niweke neno jingine hapo. I might go out with a lot of money here. Kwa nizungumzie kidogo mahusiano, naweza nikaondoka na hela nyingine hapo.
Moja ya sababu kubwa ambazo zinawafanya, moja ya research ambayo mimi masters yangu nilikuwa nafanya vitu vikubwa viwili. Kwanza uchumi wa kanisa la Mungu, lakini cha pili nilikuwa nafanya kuhusu ndoa na malezi kwenye jamii. So I know society a lot, na ndio maana unaona wale ambao wamewahi kusikiliza nikihubiri au wamewahi kuona mahubiri yangu sehemu mbalimbali, my passion is our society. Jamii zetu mimi ndio passion yangu. So natumia, kila mtu na namna yake. Wanasiasa wanatumia siasa zao, lakini mimi I use this tool to change my society. This is the tool that God gave me to impact my society. I use this one. Na hii ni challenge kwa mtu yoyote ambaye ana passion ya kuwa mhubiri au ni mhubiri anahubiriki. You have to ask yourself, unapopewa moment ya kusimama mbele za watu, what impact are you bringing with the word of God kwenye maisha yao ya kawaida? Tuachane kwanza na, kwa sababu hamna asiyejua kwamba kuna haya, naomba niulize maswali. Kuna mtu ambaye hajui parapanda italia? Kama hujui nyosha mkono. Kuna mtu hajui kwamba kuna siku ya mwisho? Kuna mtu hajui kwamba kuna kuzimu? Kuna mtu hajui kwamba kuna mbinguni? Kuna mtu hajui kwamba kuna hukumu ya mwisho? Kuna mtu hajui kwamba watenda dhambi wote wataenda kuzimu? Si. Kwa hiyo hiyo ni message. Ukisema unahubiri habari ya dhambi, ni message ambayo watu wanaijua tayari. But what else that people don't know ambacho kitawafanya wakae na Yesu mpaka mwisho? Watu wanajua kuhusu dhambi, lakini na wanaendelea kutenda. So vitisho tunavyowapa haviwafanyi waache dhambi. There is something that people never heard ambacho kitawafanya wasifanye dhambi kabisa. Gospel. Good news. Good news sio vitisho. Good news sio kusema moto. Good news sio kukemea dhambi. Habari njema according to Paul. Paulo anasema hivi, Injili ambayo ndio gospel. Kiingereza anasema gospel is the power of God unto salvation. Kiswahili chake anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, sio makemeo, uweza. Kwa maana yake when you preach, alafu you don't bring power that can change you. Maana yake brother, ulikuwa unafanya kitu kingine, ulikuwa una preach. Your preaching should bring power out there that will change me, not your threats. Power. Biblia inasema the kingdom of God is not in words, but it's in the demonstration of power. Kwa hiyo na hii pia ni challenge kwetu sisi wana USCF na watu wengine ambao mmemwamini Mungu. When you say umepokea Injili, umempokea Kristo, do you have power to show? Kwa sababu ufalme wa Mungu, kama uko kwenye ufalme wa Mungu, hautakiwi kupeleka story. Biblia inasema ufalme wa Mungu ni demonstration of power. Now, hii nguvu sio tu ya kuponya viwete au ya kukemea pepo. Nguvu hii inatakiwa iwe pia demonstrated kwenye matokeo yako ya kawaida ya darasani. You have to demonstrate that there is the power of God that gives people understanding. There is God in heaven that gives men understanding. So you can decipher topics. You can write. Even when a teacher bring a question ambayo ni tricky ya namna gani, with the power of God you can search matters. Hello. So nilikuwa nazungumzia kuhusu mke wangu ujue. Injili bwana. Injili na mambo yake. So wakati niko chuo nilikuwa nalima. I remember nilikuwa na kama 10 acres kule. Kwa hiyo nilipomuona mlimbwende nikajiwekea mahesabu, kuna eka kama mbili hivi nitaziuza. Kwa sababu mimi kwetu ni last born, last born wa watoto 7. Alafu nao ndugu zangu ambao walikuwa hawajaoa. By that time nilipompelekea mzee wangu, mchungaji wangu habari ya kwamba nataka kuoa, he was the only person who believed in me. That's why I loved the man. The man took my heart. Even his death, it took me some time to understand kwamba ameondoka, hayupo.
Only person who would understand me on earth alikuwa ni yule mzee Rioba wala kanisa la Kanani pale mjini. So nilipomwambia alielewa na nikamweleza mchakato wangu wa namna. Kwa ni mke wangu mimi nilimpiga saundi mwezi wa kwanza akiwa kwenye mitihani ya mwisho mwisho. Nikampiga saundi mwezi wa kwanza, nikamlipia mahari mwezi wa 7, mwezi wa 12 nikamuoa. Alafu tumekaa miaka 10. Wewe endelea kusikia uchumba hadi ndoa. Of course sikuoa nikiwa chuo, mimi nilikuwa tayari nimeshamaliza chuo, nilikuwa nimemtangulia mwaka mmoja. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko chuoni. Kwa hiyo aligraduate tarehe 6 mwezi wa 12 Ijumaa, tarehe 7 mwezi wa 12 yuko ndani ya shamba. Sina muda. Sina habari. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. And she's saying hello to you. Kwa hiyo kwa sababu yake pia niko hapa. Of course najua wale walokole wanatamani niseme hivi, kwa sababu ya Yesu niko hapa. Sikiliza mtu wa Mungu. Yesu anaweza akamwambia Yona, nenda Ninawi uwaambie watu wangu, na Yona akakimbilia wapi? Tarshishi. Tuna maamuzi yetu. Yaani baada ya Yesu kutuita na sisi tuna maamuzi yetu. Anania aliambiwa aende akamwombee Paulo, wakati ule anaitwa Sauli. Anania akasema siendi, huyu jamaa amelitesa kanisa. Yesu ndo akaanza kumconvince, usijali, huyu jamaa ni chombo kinatufaa, nenda tu. Ndo Anania akasema kama ndio hivyo naenda. When you call me, you don't force me. When you call me, you negotiate with me. We talk. Mungu anamwambia Abraham, nenda mpaka nchi nitakayokuambia. Mwenye maamuzi ya kwenda ni nani? Mimi. Miguuni ya nani? Ya kwangu. So nitaenda nikitaka. God doesn't force people. Oh, God is not a forcer. He doesn't force people. He empowers people to do things. Anawa empower, anawapa nguvu ya kufanya, lakini hawaforce. Ndio maana wako watu wengine ambao mimi nawajua waliitwa na Mungu miaka mingi, lakini miaka yote hii wanazunguka, wanafanya biashara, wanafanya nini. Saa hizi waliponiona mimi nahubiri na injili inaendelea mbele, na wenyewe sasa wameingia kwenye huduma. Kwa nini wameingia kwenye huduma? Kitu ambacho walitakiwa wafanye miaka 10 iliyopita wenyewe wanakifanya wakati ni watu wazima. Frustration. Too late. So in anything ambayo unasikia wito wa kufanya, anza na ligi ya mchangani, unakuja na ligi ya mkoa, unakuja na ligi ya mataifa, and then unakuja na ligi ya kitaifa. Start whatever. Listen to me you people, usitegemee kwamba nitakupa notes kwamba point ya kwanza ni hii. Sikiliza, ndio nahudumu hivyo. Ndio Mungu amenileta kwa staili hii, ndio unisikilize. Whatever God, chochote Mungu alichoweka ndani yako, anything that God has placed in your heart. Listen, I knew I would be a pastor nikiwa form 5. I see my friend Betha pale. Betha nimesoma naye secondary O level. Kipindi kile tunapevuka pevuka, tuna balee balee, tulikuwa wasichana ambao tulikuwa tunajaribishia kupiga sauti. Na yeye ameolewa sasa hivi safi kabisa. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Kwa nini zunguke zunguke? Hallelujah. Walikuwa moto, walikuwa na kigrupu chake fulani hivi, ulikuwa ukiwaona hivi unasema ah, hallelujah. Kwa miaka hiyo wakati bado Yesu hajatuchukua, tulikuwa tunafanya mazoezi ya utu uzima. Amen. Hatukuwa tunajua tunalolifanya anyway, Mungu alitusamehe bure. Bwana asifiwe sana. Usiniangalie kana kwamba hoja yuko kupigwa sauti ukiwa form 2, acha. Acha hizo. Mbona nikata jicho? Mimi kuna watu wananiangalia form 2, wewe acha tukueleze ya kwako hapa. Wewe tulia, mimi si heri mimi ninayeweza kuweka dhambi zangu za kale wazi. Hallelujah. So from back then, mimi I got born again when I was in form 3. Okay? Now one of the reasons iliyonifanya niokoke kwa sababu I couldn't settle for less. Na I thank God kwamba miaka ile wakati nasoma shule, mimi nilisoma Swila Mbeya. Swila Secondary School. Nilisoma kwa level yangu pale. Wakati ule wakati nasoma, namshukuru Mungu kwa sababu ya mkuu wetu wa shule alikuwa analitaka wahubiri kutoka sehemu mbalimbali wanakuja. And one of the things that caught my eyes Ni smartness and intelligence of the preachers. I thank God I encountered preachers that are wise maishani mwangu, kwa sababu unajua pia aina ya mhubiri anayesimamaga mbele yako kukuhubiria anaweza akakupa direction ambayo sio kabisa. It matters a lot who inspires you. Nani ana inspire moyo wako? Ndio maana hata unapotafuta inspirationals kwenye maisha yako, don't just collect, select. Mwambie jirani yako, don't just collect, select. Kufanya selection ya matters zinazohusu destiny yako, kufanya selection ya matters zinazohusu destiny yako ndio priority number one kwenye maisha, because your destiny is your destiny, not somebody else. So you are not supposed to be forced or kukusanywa tu na mihemko ya watu wengine. Never. You should always select, make wise choices, because nobody will make choices for you. Power of choice Mungu amewaachia wanadamu. Imagine, Biblia inasema hivi, nimeweka mbele yako mauti na uzima. Even in the matters of death, Mungu ametuachia tuamue sisi. Mungu anajua kabisa hao watu wakiamua hivi watakufa, lakini anasema hivi, I have placed that power over you. Nimeweka mbele yako mauti na uzima, baraka na laana. Alafu anatoa tu ushauri, anasema nakushauri, chagua uzima upate kuishi wewe na watoto wako. It was just a decision, not a force. Even in the matters of decision. Listen to me. Hutakiwi kuoa kwa sababu watu wamekuforce kuoa. Hutakiwi kuolewa kwa sababu watu wanakuuliza mbona umri unaenda hujaolewa. Sikiliza, if you are not ready, never try. Kwa sababu marriage is not for trials. Unaweza kabisa unamuona mtu kabisa, this guy is handsome, wonderful, beautiful, looks better, but test his sanity. Tatizo la ladies wengi, you are just testing the beauty and the outer stuffs. Test the sanity too. We have a lot of corrupted men. I'm a man too, so I know what I'm talking about. Simesikia juzi tu hapa huyu mwimbaji ameimba Ekwueme ameuawa. Na one of the kids ameuawa, anasema hivi ni kwa sababu ya vipigo alivyokuwa anapewa na mume wake. To the extent he was bleeding inside. Test the sanity too. Wewe unaona tu hajakuibia hata mahali kwenu, mko naye tu chua anapokufokea. Subiri akulipie mahali. Wewe mjinga, akupigia muda wote, haujapiga simu yangu. Hey! Sorry baby. Sorry nini? Achana mimi bwana. Unakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili. Na ulivyo ni mjinga, hata darasani hauingie kwa sababu baby kakununia. Ni shamba. Wewe na bibi wako wote mabozo. Baba yako na mama yako wanaamini mtoto wetu muda huu yuko darasani. Mtoto lenyewe liko chumbani linalia. Linalia nini? Mpenzi, mpenzi kamnunia. Bozo wewe. You're wasting the money of the government. Wewe na fisadi hamna tofauti. Wasting governmental money. And it shows, na nikwambie hivi, you will never marry something that is not your type. It is, yani ukiona kwenye ndoa unapigwa, kwenye ndoa unafanyiwa vituko, it is your type, it is your style. Una akili ya aina hiyo because you chose wrongly. Nawaambia watu kila siku, ukisikia mimi nimepata tatizo na sitakuja kuipata milele kwenye ndoa yangu, ujue mimi ndio nina matatizo, because I married right. The lady is smart, intelligent. Hi, huyu studying her PhD now. She's assistant director in our ministry. Director wa ministry yuko pale. Masunga. That is the director. Please stand up, sir. That man. Yule unavyomuona pale naye is a lecturer, ni lecturer at Sokoine University of Agriculture. Ana PhD pale. Anang'ang'ana nayo mwaka huu aimalize. I don't surround myself with fools. I hate studying a lot, so I surround myself with a lot of people who are studying a lot. Be wise when you are a leader. You cannot do everything yourself. When you are a leader, ukishakuwa kiongozi, be wise. People are saying yes to you. So why doing everything yourself?
I cannot study so much. I cannot analyze matters so much. Mimi ni mzuri kwenye kusoma Biblia na vitu vingine. Ui. So I gather around me people who are smarter than me. Mi watu ambao wana akili kuliko mimi hawanitishi. Kwa sababu najua kuna vitu hawezi kufanya ambavyo mimi nafanyaga. So I gather them around me, people who are smarter than me, so that they can help me being smarter. Wewe unaponiona mimi jina langu limekuwa kubwa na watu wananifahamu, it's not me. I don't do anything. Smart people around me do everything. I have just learned to live with smart people. Tatizo lako wewe, kwa sababu tu una kiela, unataka kujitutumua, wakuone wewe kila mahali. No, some other places wewe una akili, wape wenye akili. Kwa there are areas in my life najua kabisa mimi hapa ni bozo na wapisha wenye akili wafanye. Kwa nakaa pembeni. I failed twice on leadership. So I allow people who are good in leadership to lead my ministry. Alafu mimi nibaki na Biblia. And now church is going well and we are growing. Smartness of life. I don't know even what I'm preaching, but I'm about to preach something. Like I'm giving you this introduction so that you may know who you're talking to. Kwenye maisha, ukijiona tumekaa kwenye eneo kama hili hapo unasinzia na madini kama haya yanaachiliwa, ujue tu wewe unajua, yani hapo unajiambia mwenyewe kabisa, hivi ndivyo watoto wangu watakavyokuwa shuleni. Kwa nisimlaumu mtu akiniletea sifuri. Hallelujah. Hallelujah. Trust me, I don't remember the last time, yani mara ya mwisho nimesimama mbele ya wanafunzi wa chuo, it was 2018, if not 2017. By the grace of God, Mungu amenipa neema. I stand before kings now. I stand before presidents. I have on my speed dial, I have leaders of our nation calling me for advice. So when you hear that person is standing in front of you, it's not pride, it's sio majigambo, but mimi naweza nikakwambia ukuu una demand vitu gani. Because I know, I've sat with them, I've eaten with them, I've dined with them, I'm speaking to them, I'm advising them. So I know what takes people up there. So listen to me. Nina dakika chache zimebakia, lakini nitakusaidia. Amen. So that hata kama viongozi wasiponiita tena, at least nikuachie alama ya kudumu maishani mwako. Amen. The next time I want me and you tunakutana, tukutane Dubai, tukutane Uturuki. Hallelujah. Si unaona ambavyo hauna imani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Wewe acha ushamba, sema amina. Kama hatutakutana Uturuki basi tukutane Mwadui Shinyanga kwenye madini tunapishana. Au airport ya Mwanza umetoka kuchukua elewa ninachosema. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. So in life you must find yourself in a place where you are supposed to be. Sio, unajua shule, education haitupi maisha. Ile education inatutengenezea civilization. Inatutengenezea ile tabia ya kupanga kitanda, kutandika na nini, ndio kazi ya education. Lakini kule mtaani wanaotoboa wana kitu kingine ambacho nitakufundisha leo. Ndio maana unaona watu kibao wamemaliza vyuo vikuu lakini hawana ajira na hawawezi kuinvent chochote, na wakati wamesoma shule. Na shule zetu zilizotengenezwa hazijatengenezwa kumsaidia mwanafunzi wa Kitanzania kufanya invention, ila zimewatengeneza wanafunzi wa, can you imagine Masoud Kipanyi juzi amezindua gari lake ambalo linatumia umeme. Who knew kwamba Masoud anajua kutengeneza magari? Lakini muda wote, miaka yote, watu waliokuwa na Masoud wanajua Masoud mwandishi wa habari tu, lakini ndani yake alikuwa na kitu kingine. There are so many things in you ambavyo education inaweza ikajaribu kutaka kuvizima. You must be smart and focused. Ujue kwamba education inanisaidia kukitokezesha sasa hivi kitu changu, hii ndoto yangu ipangiliwe, ikae kwa mstari ambayo itafanikiwa. I told you, I knew from the secondary school, from 5 and 6, from 5 and 6 nimesoma Lutheran Junior Seminary pale. I knew exactly what I'm going to be. Kwa nilikuwa naingia chuo kikuu Sokoine nikiwa najua kabisa mimi sio mkulima, mimi sio afisa maendeleo ya jamii, mimi sio bwana shamba, mimi ni mchungaji. So vyote nilivyokuwa navisoma shule, I was aligning myself to the dream of my life. Shule haikupi dream. Shule haikupi vision. Shule inakusaidia kuexpand your vision, kuexplore your vision. Vision is what I'm going to talk about tonight. Vision, maono yako. Biblia inasema pasipo maono watu wanafanya nini? Wanaangamia. Na mahali pengine anasema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. Nitafutie mistari miwili. Pasipo maono watu wanaangamia, and then pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. That's what the Bible says. Pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. Kujizuia maana yake nini? They have no limit. Hawajui wanapotakiwa kuishia, wanashindwa kujizuia. They live recklessly. Wanajiachilia tu because they don't have vision. Kuna aina ya mtu unayedate naye, it can tell you have vision or you don't have vision. Unamsikia mtu ni mwanafunzi wa sekondari anapata mimba, ni mjamzito. No vision. Sio kwamba huyo mtu ana tabia mbaya. No, kabla ya kufika kwenye tabia mbaya, huyo mtu hakuwa na maono. Hajui yeye anatakiwa kuwa nani. Hajui ana malengo gani. Kwa sababu kupata mimba ukiwa sekondari au ukiwa katikati ya masomo na hujaolewa sio dhambi, ila ni mimba, au sio tatizo, ila ni mimba ambayo umeipata kabla ya wakati. Kwa hiyo itakufrustrate. Na obvious, kabla tujaingia kwenye swala la toba, sijui kuvunja laana, sijui kutubu dhambi, no, waza tu repercussions. Hello? Yaani kwenye haya mambo usifike mbali sana. Wewe waza kwenye haya mambo tu repercussions zake tu kwanza. Frustration. Uko shuleni, utamueleza nini baba? Utamueleza nini mama? Utaeleza nini watu? Waswahili wanasema utawaambia nini watu? Umeelewa? Yaani kuna vitu ambavyo nyinyi huwa mara nyingi, au niseme watu wengi huwa mara nyingi huwa hawafanyii consideration. Lakini ile pressure tu around you of how to explain yourself to people, it takes a lot of time. You are supposed to read a certain book, you are supposed to read a certain magazine, you are supposed to Google something, you are supposed to check on something. Ambapo wakati huo kuna mwenzako mwingine, she is scaling high, anapiga hatua fulani kwenye maisha. Wewe unatafuta namna ya kusolve kimeo chako cha sasa. Kwa time is going. Na muda haurudi kwenye maisha. Mke wangu siku moja aliwahi kunifundisha wakati nimefanya investment moja mbovu, akaniambia kwenye maisha always epuka kitu kinaitwa middle age crisis. Hakuna kitu kibaya kama middle age crisis. Watu wengi unaoona leo hii wanafanya vituko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanafanya vituko, wanaongea ongea mbele mpaka ile chawa limetokea, unakimbizana na mwanaume mwenzio, unamsemea semea nini. Wewe imagine unamsifia mtoto wa kiume mwenzio ili tu ule ugali, na kwenye redio unamuongelea we, yani wanaita chawa. Mnawajua machawa? Imagine ile ni nini? Middle age crisis. Yaani mwenzako amefanikiwa kufanya assignment zake, yule msanii unayemsifia akafanikiwa kufanya assignment zake, wewe ulifeli. Kwa sababu hiyo sasa unatakiwa tu kae kae hapo umzungumzie kitu kizuri au umsifie kidogo akuachie buku ili watoto wako wale. Na wanasema uzuri wa wasanii wanasema kabisa kwamba mimi nikimsifia labda Uwoya napata 100,000 au 1,000,000. Kwa acha tu nimsifie. Maana yake nini? Frustration za utu uzima. Middle age crisis. Hello? Mpo watu wa Mungu? Kama unanisikia kunyosha mkono. Kama nimewapoteza raia. Mnaelewa? I'm talking to you in our language. I'm giving you a modern kind of gospel. I'm helping you to know how to live this life. Kwa sababu tukijipretendisha sasa hivi, okay, nimekuja vitu vimegoma kulia kushoto, mashariki magharibi, vitu haviendi. The only thing that will make you wake up in the morning, vision. Not, believe me, not bad. Vision will make you go back to the class even when you feel like you don't have to do it. Vision. Vision is the greatest motivator. Greatest motivator. Vision ni maono. Na maono haya hakupi mtu. Maono haya unaamka nayo, Mungu anakupa. Inaozungumza sauti huku ndani yako, I must become something. This is what I want to be. Maono sio kusema hivi, mimi nataka kuwa na chuo. No, that's not vision.
Vision ni kama, angalia na define vision. I normally define vision differently more than the way umesikia. Tofauti na vitabu vyote, sijawahi kuiona kwenye kitabu chochote, vitabu vyote nilivyosoma. Vision anayetoa ni Mungu. Na anatoaje vision? Anatoa vision according to the scriptures. Vile neno linavyosema. Biblia inasema hivi, tumwangalie yeye aliye mwanzilishi wa imani yetu. Kwa hiyo tunamwangalia yeye. Biblia inasema ambaye alikuwa na umbo la mwanadamu, lakini hakuona ni wizi au hakuona ni shida kuchukua au kuwa na nafasi ya Mungu. Biblia inasema alijinyenyekesha hata mauti ya msalaba, akiutizamia utukufu ulioko mbele yake. Kwa sababu hiyo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. He endured the pressure. So that is a vision. Maana yake nini? You must expect a name. Vision is a name given to a person or a thing ambayo kinatoa utukufu, kinamuonyesha utukufu wake yeye, lakini utukufu wa Mungu pia. So vision ya Yesu ilikuwa sio kuwaokoa wanadamu. Wengi mnasema au wengi mnaamini au tumeaminishwa hivi kwamba yeye alikuja kutuokoa sisi. Trust me. Kutuokoa sisi ulikuwa ni mradi wa Mungu. Ilikuwa ni project ya Mungu. Lakini ndani ya moyo ya Yesu, ndani ya moyo wa Yesu hakuwa na wanadamu moyoni. Ndani ya moyo wa Yesu alikuwa na vision yake. Biblia inasema alikuwa akiutizama utukufu uliowekwa mbele yake. So Jesus was looking for the glory. He was not looking for the man. He was looking for the glory. Alikuwa na utukufu ametoka nao. Biblia inasema kwa sababu hiyo Mungu alimkirimia jina lipitalo majina. So Jesus wanted that name. So he had to go through things so that he can get that name. Sika mmeelewa? Philippians chapter number 2. Kwa hiyo ninene kwa lugha kidogo labda itawarudisha kanisani. Robo shata na bahaya. Hiyo ni chapter ya kumaliza. Jesus. Huwa napitilizaga, nikifika muda wangu mnanishtua. Umefika? Philippians chapter number 2. Somebody to help me read it. Philippians chapter number 2. If you don't see it, I read myself. If you see it, read like a soldier.
Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Yes, sir. Anzia mstari wa 6.
Mstari wa 6 Biblia inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa
Anzia mstari wa 5.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu.
Yes. Yes. Yes, I like that. Philippians chapter number 2 verse 5. Hello, kuna mtu anaenjoy neno? Me, I'm enjoying myself. I don't know about you. I'm enjoying what I'm preaching. I wish I was sitting down and just listen to Pastor Tony. Trust me. Nilikuwa naitikia amina kila saa. Philippians chapter number 2 from verse 5. Please, let's go there. Alafu angalia hayo maneno. We will read hiyo sentence ya chapter number 5, I mean verse number 5. Tuisome Kiswahili au tuisome Kiingereza alafu usikie kinge inachosema. Kinge kitabu. Tuanze kwanza na Kiswazi. Sizungumzie Uswazi wa kule juu. Twende.
Sasa hivi iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. So this is Paul writing to the church of Philippians. Anamwambia, guys, I want you to have this nia. Naomba nitumie neno kwa Kiswahili kwanza. Nataka muwe na nia hiyo hiyo aliyokuwa nayo Kristo. Kwa hiyo this is a call to everybody. Hajasema jamani, nendeni mkatafute hela. Jamani, nendeni mkanunue magari. Jamani, mkafaulu vyuo. No. Katikati ya michakato yenu yote mnayoifanya ya kusoma chuo, ya kuwa wafanyabiashara, ya kuwa wafanyakazi. Now you see, kusoma chuo sio maono, kufaulu sio maono, kuwa na kazi nzuri sio maono, kuwa na gari sio maono, nyumba sio maono. No, ni katikati ya kuwa na kiwanda uwe na nia hiyo hiyo aliyokuwa nayo Kristo. Katikati ya kuwa mfanyabiashara mkubwa uwe na nia aliyokuwa nayo Kristo. Katikati ya kuwa mwanafunzi uwe na nia aliyokuwa nayo Kristo. So this verse catapults to all, aliyefanya kazi au aliye na kazi na ambaye hana kazi, aliye na kiwanda na ambaye hana kiwanda, aliye business person na ambaye ameajiriwa. So Vision to every Christian. Kwa hiyo maono sio kusema hivi, nataka kujenga nyumba kubwa. No, it's not vision. That is the mission on earth. That is desire. Hayo ni matamanio, sio maono. Maono sio matamanio. I will show you from the scripture. Bado sijasoma ka story ninakotaka kuwasomea. Please read it there, sir.
Iweni na nia
Yaani unajua injili ni tamu kiasi kwamba mimi I have two children and they are all beautiful girls. So I wish my girls would be here. Na mimi sina mpango wa kuzaa toto la kiume. Nazaa vya kike. Ili niwatie adabu wanaume kwenye uso wa nchi. Yaani natafuta namna ya kutengeneza unajua ukitaka kumshinda competitor yote duniani, usishindane naye wewe. Zaa mtoto alafu mfanye ashindane naye. Basi. Kwenye maisha mimi nimwambiaga na mtu mmoja. Ananiambia, unajua mimi hivi, nikamwambia sikiliza. You are not my level. I will raise a boy. I will raise a daughter that will fight your level. If you want to compete in life with people, don't compete with them. Do a thing. Invent a thing and let them compete with it. Me, I'm a dangerous guy. I know how to do in life. Kwenye maisha, Biblia inasema sio wenye mbio washindao. Sio wenye mbio. Ndio maana mjini wapo watu kibao wamemaliza watu na GPA 4.9. Lakini maisha yanaendeshwa na watu wenye GPA ya 2. Kwa hiyo kama una GPA ya 4 point something, make sure you are able to apply liakili lako hilo la maana, hilo liakili linaloweza kutengeneza matokeo makubwa, liingize kwenye matukio ili usije ukaajiriwa na watu waliokuwa wanawapita darasani. I pray for you. Kuna kitu kibaya kwenye uso wa nchi kama kuajiriwa na mtu uliokuwa unamsaidia darasani na ulitengeneza naye kijiji ukampa na majibu. Ai. Alafu leo unamwambia hivi, mwanangu nakumbuka hata hiyo. Unajua hata mimi nimekusaidia hiyo hapo ulipofika hapo. Me, I pray for you. Huko mtaani, mimi nawaambia kweli, huko mtaani they need real people, real heart. Huko mtaani wanaokula sio watu wenye mioyo mepesi. Huko watu wanajiuza ili wale. Fanya masiara utajiuza huko. Make sure you learn now what to do before you get out there. Yaani ukitoka chuo Mzumbe, ukitoka Mzumbe haujui tu kufanya statistics. Unajua hata namna hela inapopatikana, akili ya namna ya when I have money what should I do? This is what I've come to do tonight. To inspire you. Kazi ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema the Spirit of God inspires us. Biblia inasema Roho wa Bwana anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Mungu ambaye hafeli, Mungu ambaye sio kilaza, Mungu ambaye akili zake hazichunguziki, Mungu ambaye amesimamisha mlima Kilimanjaro na hamna anayeweza kuondoa, Mungu ambaye ameweka ng'ombe na simba ndani ya kreta ya Ngorongoro, wote wanakaa na Wamasai wako humo ndani, na hamna anayemuua mwenzie. Maisha yanaendelea. Na wazungu wanatoka Ulaya wanakuja kuangalia. That's God. Alafu Biblia inasema roho zetu, roho ya Mungu inashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wake. Alafu umekaa mjini hapa kaa boss, unaishiishi. Watu wanakuonea tu. Unaenda enda. No, me I refused long ago. I refused. Nilisema nikiingia kwenye jambo lolote, kwenye competition yote. Yaani ukiamua tu kutaka kushindana na mimi kwenye lolote. You have bought a war. I must be number one. Sio tamaa, sio majivuno. It is biblical. Biblia inasema sisi ni kichwa na sio mkia. Kama ambavyo sisi hatutakiwi kuwa wazinzi, hatutakiwi kuwa walevi, sisi hatutakiwi kuwa mikia. Kwa nini ni rahisi kuhubiriana kusema hivi? Oh, Biblia inasema uzinzi ndio kupeleka kuzimu. Sema pia kuwa mkia ndio kupeleka kuzimu. Maana aliyesema tusizini amesema pia sisi ni vichwa. Kwa nini tunakomaa kwenye kuambia watu sisi sio wazinzi, acha uzinzi, waambie pia acheni kuwa kichwa. Kwa nini hatuwezi kusema hivyo? Kwa sababu sisi wenyewe tunahubiri kwanza ni mikia.
Sio mkia. Nilikataa. I set the pace in everything that I do. I chose that. I refuse to be normal. I refuse to be mediocre. I refused in my life. Nilijiambia hata katika injili, I will make sure the first man, mtu mwenye passport ya kwanza Tanzania, you will be listening my clips. Juzi nilikuwa na msaidizi wa rais kwenye one of my conference Dodoma. Akaniambia, brother, we are watching. You are in our corridors. Mtu mmoja aliniambia ukipita wizara fulani, chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki, in the morning you hear people listening to your message. Sio mwemwe, sio media. No. No. I chose in my calling, kwenye hii career ambayo Mungu ameniweka, I determined I'll be the head and not the tail. Now that is the vision. Kwenye hiki ninachokifanya, where do I go? That's the vision. Macho yangu yanaona nini kwenye hiki ninachokifanya? Kama ni kushona nguo, ninatakiwa kuishia wapi? Kama ni kulima, kama ni mashamba, what is the vision? Vision sio kuvuna. Vision is to be the head in family. Are you getting the point now? Are you getting the point now? Vision ni kile Mungu alichotuambia, kwa sababu yeye ndo ana maono yetu, yeye ndo ametuumba, sisi ni product yake. Kwa hiyo yeye ndo anatujua sisi tulipokuja duniani hapa tunatakiwa tuwe nani? Sisi tunatakiwa tuwe vichwa. USCF mpo? Wana Mzumbe mpo? Mpo? Anza kutengeneza marks kwenye maisha yako from now. Challenge yourself. Challenge yourself. That's how you want to end. Challenge yourself. Challenge yourself. If your father and your mother walikupeleka kwa mtu mwingine ukasaidiwe, challenge yourself. Je, na mimi nitawapeleka watoto wangu kwa ndugu zangu wakawasaidie? Ndugu zako wewe unawajua? Kila mtu anajua ndugu zake hapo na tabia zao. Sasa mwaze yule dada yako yule kama anaweza kulea watoto wako. Challenge yourself. Challenge yourself. Which kind of mother are you going to be? Challenge yourself. Which kind of father are you going to be? Are you going to be back home na watoto wako wakasema hivi, I'm proud of my dad? Or they are going to say, I wish I was not born in this family. Challenge yourself. Leo kile jirani yako mwambie, ndugu yangu, ukichumbiwa, kama ni mtoto wa kike, mwambie ukichumbiwa, chumbika sawa sawa. Kama ni wa kiume mwambie, ndugu yangu, ukichumbia, tumia akili, chumbia sawa sawa. Don't kill your visions because of relationship. Visions are important than marriage. Oh. Najua mnaniambia Biblia inasema ndoa ni mpango wa Mungu. Nani kakwambia? Read your Bible well concerning marriage. Someni Biblia kuhusu marriage. Yesu anawaambia wanafunzi wake, Musa wanamwambia, Musa alisema mtu akioa akiona amemshinda mwanamke amwache. Musa hawezi kusema hayo maneno kama hakuambiwa na Mungu. Yesu akasema, Musa alisema hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Maana yake nini? Swala la ndoa Mungu kawaachia wanadamu waamue wenyewe. Oh, kuna mahali ndoa ya Ibrahimu iliingia kwenye shida. Mimi nikupe story, inawezekana ulikuwa hujui. Siku moja mke wa Ibrahimu, ona mablaza mpo, oya wana mpo, oyo mpo. Sikiliza nikwambie mwanangu, hawa walivyo. Blaza amekaa bila mke, bila watoto miaka kama 75 hivi. Mkewe kasubiri, kaona hapa tunakufa. Huyo Mungu aliyemwambia huyu mtu atampa mtoto simuoni. Akamwambia wewe chukua wewe. Abraham anasema lakini ni mfanyakazi wetu. Wewe chukua, mimi si nimekuruhusu. Nifanyeje? Lala naye tupate mtoto, hata mimi nipate mtu wa kulea. Ibrahim bila shida, mapenzi kizunguzungu inaitwa hiyo. Bila kuwaza kesho kitatokea nini. Vision.
Ingia kwenye mahusiano. Do you remember your vision? Do you remember your vision? Au mapenzi yamekuja sasa, umevurugwa dada, usikii wala uoni. Yaani mimi huyu kijana moyo wangu una buhu buhu. Haya, watakubuhu. Vision, vision, vision. Leo hii mnasikia watu wakubwa, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wana reputation zao zinaharibika, wana maklipu yanarushwa mitandaoni, wamepigwa picha za uchi, wanafanya vituko. Why? When they were sexing on bed, they never remembered they had vision. So reputations are dying. People cannot trust them anymore. Siku moja alimwambia dada mmoja, tulikuwa tumekaa naye mahali, akaniweka kwenye kona. Sema kwenye kona. Mtumishi kawekwa kwenye kona. I don't know, lakini mimi moyoni mwangu nimejifunza kuwa mhubiri muwazi. Mimi sio mtu wa kufunika funika maneno. Kama mtakwazika mtajijua. I don't really care because this is the way I'm called. Kuliko nije nihukumiwe na Mungu mbinguni. Si bora mnihukumu nyinyi ambao mnakufa. Mungu asiyekufa. So one day akanitight kwenye kona. Ilikuwa kisu. Kitu fulani hivi, yani ukikiona hivi unasema hallelujah. Unazisikia zile pambio zinazoimba mbinguni zile. Hallelujah. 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 Umekaa hapo mwili mzima unasema hallelujah. Nikisema mwili mzima mnaelewa. Hallelujah. Ujue mambo ya kuja madhabahuni na kujifanya wewe ni towashi makosa. Mimi sio towashi, nina mwili, nina nguvu, niko vizuri na sijaasiwa, niko sawa sawa. Kwa hiyo wakati mtoto ameniweka kwenye kona, na nakuhadisia hiyo kwa sababu mke wangu hayupo, ukimwambia mtoto ameniweka kwenye kona, mtumishi wa Bwana, sema mtumishi wa Bwana. Sio mtumishi wa Bwana, sema mtumishi wa Bwana. Unaiweka ile ya kiroho. Weka ile ya kirokole ile. Sema mtumishi wa Bwana. I wish ningekuwa na viti hapa ningekuonyesha. Viti viwili ningekuonyesha kitu. Ewa. Sasa napenda kama mfano. Sasa kaa hapo hapo nikuonyeshe wewe mwenyewe kama mfano. Mekama, usiniulize kilinikuta nini mpaka nikamweka karibu hivi. Usiniulize. Hilo ni swala la siku nyingine. Nikajikuta mguu wangu uko katikati ya miguu yake. Unaona bwana? Mtumishi wa nani? Wa Bwana. Baba, usijaribu kuweka moto na maji mahali pamoja. Nikajikuta nimetaitiwa kati. Hali yangu ni tete. Mwili mzima unaimba haleluya, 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 haleluya. Sasa hapa dada wa watu ananieleza tu, you know pastor, you know. Dada anazungumza, anazungumza, anazungumza. Mimi huku ndani, watu wa Mungu asikudanganye mtu. Ati kwamba nilikuwa nasema kwa jina Yesu navunja. Yaani hivi ukishafika hapa uvunji tena. Ukishafika hapa ni mawili. Ukishafika hapa ni manini? Wamekulamba kichwa au umenyanyuka umekimbia. Hii level ya hapa hii ni mawili tu, kufanya hivi hivi. Sio kwanza navunja kwa jina Yesu. Baba utavunja, navunja, navunja. Mwisho wa siku utafanya nini? Utavunja. Tell you the truth. So because everything is on place. Alafu ananipigia sema sasa mtumishi wa Mungu unaweza ukaja madhabahuni. Why? Because I don't vision myself as a local preacher. I vision myself as an international guy. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, unaweza ukajiona saizi niko Mzumbe na ubiri, lakini unaweza ukawa unajiona kama Joel Osteen yani. Inategemea tu kwani kujiona unalipia? Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake. Wewe endelea kujiona kakeke. Mimi ninayetokea tu hapo Vikenge na nini? Mimi wa Matola.
Pandisha matola pale, unajiona kama unapandisha ofisini kwako. Unaona ninachokisema? Kuna lijitu hapa linasoma sheria, alafu hata shati halijui kunyosha, una matatizo. You envision yourself, unajiona kabisa hii ndio Kibatala. Sasa Kibatala anashuka sasa, ndio huyo sasa. You feel yourself something. So I had the man. So I remember what my father told me about vision. Kwamba sometimes you may lose your vision on the laps of a lady. Just one night is enough to lose every vision. Kwa sababu huyu dada nikalala naye, wewe sio dada, ni mfano tu. Huyu dada mfano nikalala naye akapata mimba. Do you know the meaning? Frustration hazianzii tu kwake, zinakuja kwangu pia. Another thing, if I raise her and I make her something great, halafu nikaamua kuopt kulala naye, another thing, huyu angeweza kuwa something great because of my message, ila kwa sababu I lost her through sex, manake I have lost a lot of things.
Yeah. Right.
Inawezekana nimepoteza hata hela, because probably in the future she could be something great. Alafu akaniambia, man of God, I've come to build your house. Kwa inawezekana nime lose a house for one night. That's how big, how corrupt sex is. Sometimes men you are sleeping with, you're losing a future friend. You're losing a future colleague in the marketplace. You're losing a certain guy who is very potential that would help you in the future. Just because of one single sex. Sex sio tu kwamba ni dhambi. Sex takes away power. Biblia inasema usiwape nguvu zako wageni. The Bible is very intelligent than any man ever lived. If the Bible says usiwape nguvu zako wageni, then the Bible knows there is power that goes away whenever we do sex.
Yeah.
The question is, who are you sexing with? Some people wamechanjwa na chale kabisa kutoka kwenye majumba yao. Wana pepo ziko ndani yao. Ikiwa tu tunaingia mashuleni au makanisani, alafu watumishi wa Mungu, mmepata watumishi wa Mungu wengi hapa wanaokemea mapepo. Unaona ghafla mtu bwenini vizuri tu, lakini mmefika naye kanisani, mapepo yamelipuka. Na ujiulize swali, kando huko swi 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 Kintwanda huko vijijini kwao, amekuja chuo kusoma, boom, umelikurupua kitandani. How many demons are shifted in your life? So unajiuliza swali, mbona sitimizi ndoto zangu? Listen, Biblia inasema alalaye na kahaba ni mwili mmoja naye. So limitation za wengine wote uliolala nao, they are all over you, limiting you to go. Mpaka uje ukutane na mtu atakayekuja kufundisha kama hivi, akusaidie process ya kutoka kwenye huo mchakato, then ukae sawa sawa uanze kupiga hatua. Lo. Unaingia kwenye ndoa, wengine mnaingia kwenye ndoa wakati tayari mmekusanya manafsi ya kutosha. Kwa hiyo unaingia kwenye ndoa wakati mume wako humu ndani ana James, ana Geoffrey. Kwa hiyo wewe unajiona wewe unaitwa Amida Asumani, kumbe huyu kuna James, kuna Geoffrey. Kwa hiyo mume wako anazozana, anajua anabishana na wewe, kumbe anabishana na James ambaye yuko ndani yako. Unachukua mzungu. That's why marriage don't last these days. That's why marriage don't last these days. Because sometimes we are arguing with people. Tuna argue na watu. Chooses for you who to marry. Maono ya kuchagulia hata mtu wa kuoa. Maono. Maono. Maono hayana handsome mwanangu. Maono. Maono hayana hips. Maono hayana wowowo. Kwa hiyo ukioa wowowo, ujue vision yako imeishia kwenye kalio. Huwezi kufanya kingine. We marry people. Tunaoa watu ambao they are aligning themselves with our vision. Sasa oa wowowo. Ah, mtoto kitu fulani. Of course, ukipata nafasi ya kutengeneza mwili wako, tengeneza dada. Ni vizuri uka pia presentable, usitokee kale. Yaani usitokee ka, yaani uishie hapo. Sasa kwa sababu mtumishi amesema wowoa hailoi, si nini hailoi, basi navaa lolote. Mtumishi kasema.
No, appear presentable. Appear something that mtoto wa mwanamke mwenzako akikuoa aseme wow, I married something. Unakuwa unatokezea vizuri, umependeza, lakini pia una maono na akili kichwani. So unatokea utafikia unakimbizwa. Hallelujah. Hallelujah. Vision is the greatest motivation. Maono ni motivation kubwa kuliko hata prayer. Most Christians who are praying, they don't have vision. Na ndio maana hawaonagi majibu. Na mtumishi, mbona mimi nimeomba sana lakini sijajibiwa? Did you have vision? Where? Unajua maombi ni power, maombi ni force. Okay, unapo release your power. Baba, achia nguvu zako. Unisaidie Bwana. Orabasaka, oriaba. Which vision are you praying for? Vision will last even in the time of hardship. Wakati Yusufu anauzwa na ndugu zake, he never lost a dream that ndugu zangu wananiinamia. That was his vision. Kwa alikuwa anaishi akiwa anajua kabisa one day wataniinamia. Anaingia kwa Potifa, alitakiwa achague kati ya kiuno cha mama Potifa na kuinamiwa kwa ndugu zake. Biblia inasema akachagua vision zake. Anaingia jela. Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Bwana alikuwaje pamoja na Yusufu? By the dreams, by vision. Kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi kwa neno lake. Kwa hiyo yale maono Mungu aliyotupa ndio yeye. Kile tunachokisoma ndio yeye. Kwa hiyo Yusufu alimbeba Mungu from the beginning kwenye yale maono. So Joseph anaingia gerezani knowing one day my brothers will bow for me. Now watch this. Yusufu anawaangalia hata watu ambao Yusufu alijiexpose kwao. Yusufu hakujiexpose kwa kila mtu gerezani. Ndio maana unaona Yusufu hakutafsiri ndoto nyingi gerezani. Alitafsiri ndoto za watu wawili tu, na hao watu they were people close to the king. So you should know who to hook up with. Ni nani utamuexposia gift yako? Kuexpose gift yako kwa kila mtu. That's me. Mimi kuna maeneo mengine naona kabisa natokea na jeans yangu imechanika chanika huko. Huwezi amini. Kabisa, ni jeans yangu kali tu imechanika chanika huko, shirt fresh. Sasa naenda airport, nasafiri, naondoka nivae suti zake. Who do you expose your vision to? Who do you expose your gift to? Nani unajifunua? Nani unafunua kipawa chako kwake? Yusufu hakutafsiria kila mtu gerezani. Alitafsiria watu hawa wawili, na wote walikuwa ni wanyweshaji wa mfalme. Na uangalia, mmoja alikuwa mnyweshaji, mwingine alikuwa mwoka mikate. Nao nikuonyeshe kwamba mtu mwenye maono ana akili timamu. Yusufu alipofika kwa mwoka mikate, alipiga hesabu, akasema huyu hata kumwombea simwombei. Kwanza mwoka mikate anajua kufa, alafu pia mwoka mikate hajawahi kufika karibu na mfalme, kwa sababu mwoka mikate wa ikulu haingii mahali ambapo mfalme anaingia, anaishia jikoni. Mwoka mikate anaishia jikoni, mwoka mikate anaishia jikoni. Mwoka mikate sio mnyweshaji. Mnyweshaji Kiingereza anaitwa butler au waiter, anafika mpaka mezani. Kwa hiyo you should know ni nani unabet na pesa yako. Yusufu akasema, akamwambia wote wawili walikuwa wanatolewa. Halo? Wote wawili walikuwa wanatolewa na mmoja akatoka kunyongwa. Yusufu akaongea na yule mnyweshaji ambaye anampelekea glasi mfalme, kwa sababu mpaka mfalme anampelekea glasi, maana mfalme kamwamini. Akamwambia, brother, unahitaji. Lakini mwoka mikate akamwambia, ndugu yangu, jiandae na kitanzi kwa yeye. When you're a man of vision, you will know who are you hooking up with? Who are you watching? Who are you reading about? You want to be a great lawyer and you are busy studying about musicians. Utaishia wapi? You want to be a great financial technical, whatever unavyowaita, and you are busy reading about electricity. Crazy. Who are you hooking up with? Nakwambia, vision are powerful than prayer. Mimi ndio nakwambia. And I'm a prayer warrior, I know that. A prayer warrior without a vision, he will just be a rugged guy. Sikiliza, most people pray, but most people don't think. Maombi bila mtu anayewaza ni tatizo. You must be a thinker. You must be a thinker. Mwana mpotevu hakurudi nyumbani kwao kwa sababu Mungu aliomba. Biblia inasema alifikiri sana moyoni Mwake. Alizingatia moyoni mwake. So he discovered a loophole to the father's house. Not by prayer, by thinking. By thinking. Do you have time to think? Kuna wengine hamwezaji kukaa peke yenu, yani unaumwa ukikaa peke yako, yani niende kwa fulani kapita sasa. Hivi una muda shida? Eti tuongee kidogo. Bwana na wewe sasa haya. Nani upo chumbani nije? Yaani hamwezi kukaa peke yenu kwa nini? Yaani unaogopa kuwaza. Think about yourself. Think about your future. Hello? Please read there, tumalize hapo. Alafu watu waende nyumbani kula daku. Hallelujah. My God, can you believe sijasoma mistari yangu?
Kuanzia mstari wa 5.
Yaani mistari yangu mimi ni hii hapa. Nilitakiwa kusoma kitabu cha nini?
Waamuzi.
Yeah, lakini sijagusa. Kwa hiyo tumeishia hapo. Ndio tena na kesho. Mtu wa Mungu, my schedule is very busy. Kuja tu nimewaheshimu sana. Please read there.
Filipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5.
Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Kama una Biblia yako na wewe naomba usome. Let's go.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Iweni na nia hiyo hiyo ambayo imo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Hii ndio ila yangu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu,
Yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kumsumbua, cha kushikamana nacho. Kiingereza anasema he never saw to be like God as a robbery. Maana yake hakuona kama anamuibia Mungu. Kwa maana yake ilikuwa ni kitu ambacho anaona kawaida, yaani kuwa sawa na Mungu kawaida. Halo? Umeelewa? Maana yake kama anasema tuwe na nia hiyo hiyo, maana yake na sisi tunatakiwa tuone it is normal to be head and not the tail. It is normal to be a god in a certain business. Yaani watu wajifunze kutoka kwako. Watu waseme we worship this God in this area. This guy does it better. Anasema hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani ni kawaida, sio cha kujitutumulia. To be like God is a normal thing. Si unaona mimi ninapoongea, ninapotembea, yaani najikuta kama ndo nani hivi. Haya sio majigambo mwanangu, ni style ya Mungu. Mungu mwenyewe angekuwa anatembea hapa duniani sasa hivi anatembea katikati ya makaa ya moto. Yaani Mungu ni mtata. Akipita kwenye milima, milima inatikisika namna hii. Alipofika mbele ya bahari ya Shamu ikauka kwanza, alafu ndo akapita. That's God. Yaani akipita mahali lazima aache alama. Akipita mahali Jehova lazima aache alama. Akipita Mungu kwenye maisha yako na kama yupo kweli, he must leave a mark. Huwezi kuniambia una Mungu afu una alama yoyote. Alipita kwa Yakobo, Yakobo alikutana naye live. Akakutana naye kwa mfumo wa malaika. Alimwacha na uvungu wa paja umeteguliwa. Yakobo anatembea namna hii, lakini amebadilishwa jina. Anaitwa Israel. Ila anatembea namna hii. Kaachiwa alama. Oh, na Mungu, na Mungu. Oh, mimi na Mungu. Alama gani na bro? When you have God in your life, you must have marks. People they must see. Paulo anasema, mtu yoyote asinitaabishe, msichanganye. Mwilini mwangu nimezibeba chapa za Yesu. I have marks of Christ. This guy Paul alipigwa mawe, watu wakajua amekufa, jamaa akanyanyuka tena. This guy Paul, Biblia inasema merikebu yao ilivunjika baharini, akazama ndani ya maji siku kucha, siku kucha yuko ndani ya maji, hamna oxygen tank, and the man akaibuka, yuko alive. This man Paul anaingizwa gerezani, amechapwa viboko akiwa uchi mchana, usiku wa manane akasema halali mtu hapa, I will never wake up this morning in this prison. Yeye na Sila wakaanza kuimba, wakaanza kuomba. Biblia inasema misingi ya gereza ikatikiswa. Gereza lilijua kuna wanaume wako huku ndani na wana Mungu. Kaambia, I know this God. What testimonies do you have? Uwaambie watoto wako, huyu Mungu namjua. Nilikuwa na GPA ya 2.1, nilikuwa nakaribia kudisco, lakini ghafla nikakataa. Usiku mmoja alikuja mtumishi mmoja mwembamba mfupi, ghafla aliponihubiria nikasema lazima nibadilishe matokeo yangu. Matokeo mapya yalipotokea na GPA ya 4, maisha yangu yalibadilika kutokea pale. Hallelujah. This God must leave you a mark. Refuse to be ordinary. Refuse to be ordinary. You are serving a living God.
Refuse to be ordinary. The God you are singing about, mnamwimbia labda kwa sababu nyinyi mnamchukulia poa, mnaona mnacheza cheza tu hapa. No, but the God you are singing about ameumba milima hiyo. He is genius God. Kataa kufeli. Sema nakataa kufeli. Sema kwa sauti kubwa. Sema kwa sauti kubwa. Sema sitafeli shule, sitafeli maisha, sitafeli hela. Oh, kwenye ukoo wetu hamna aliyemaliza chuo, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kumaliza chuo. Oh, kwenye ukoo wetu watu wote wamezaliwa nyumbani, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuolewa kwa heshima. Oh, kwenye ukoo wetu watu wote wameharibikiwa, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kurekebisha makosa yao. Mungu akupe heshima kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe heshima kwa jina la Yesu. Akuweke kwenye nyumba yako uwe mtu wa heshima. Bwana akafanya alama pamoja na wewe. Mungu aende na wewe usiku huu wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyedharauliwa, uliyekataliwa, ukawe sababu ya mlango kufunguka kwenye nyumba yako. Wewe ndio lango Mungu alikuwa anakusubiria. Wewe ndio lango ukoo wako ulikuwa unakusubiria. Wewe ndio mlango wa ndugu zako kupita. Wewe ndio mlango ambao ndugu zako walikuwa wanakusubiria. Haleluya! Sema ndio mimi sasa, na kwa taarifa yao wajue Mungu ananisaidia. Sema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Atatutoa kwenye mashimo, atatutoa kwenye tanuru la moto. Haleluya, haleluya. Kama Nebukadneza hajawahi kumjua Mungu wa Israeli, kwa sababu yangu mimi Shadrach, Meshach na Abednego, tutaingia kwenye tanuru la moto sawa, lakini watatuona tukitoka. Ni kweli tulipata disco, ni kweli tulipata sapu za kila aina, lakini ghafla wanashangaa katikati ya sapu zote zile sita, unapangua moja baada ya nyingine, unapangua moja baada ya nyingine, unapangua. Haleluya! Iweni na nia hiyo hiyo aliyokuwa nayo Kristo Yesu, aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Jesus was so sure. Akienda juu ya maji ajiulize mara mbili, he is walking over water. Wakimletea samaki wawili na mikate mitano, alafu watu wako 5,000 mbele, hajiulizi maswali. Biblia inasema naweka mkono na ibariki. The man is supplying the food. Sema kwa jina la Yesu, mama yangu ataacha kulia juu ya uzao wake kwa sababu yangu. Tuwafute machozi wazazi wetu, tuwafute machozi wazazi wetu, tuwavike baba zetu nguo, tuwatoe kwenye aibu. Hata kama wamekufa, jiambie mwenyewe huko huko ukiwa mbinguni, utaniona, utaniona nikimaliza chuo salama, utaniona nikifanikiwa. Daddy, I will make you proud. I will make you proud, my father. I will make you proud. I have a vision to attain. Sitafeli kizembe maisha. I have a vision to attain. Sitaharibikiwa kizembe. Sitacheza na ujana wangu kizembe. Sitacheza na usichana wangu kizembe. I am running out of time. Umri umeshakwenda. I want to accomplish something on earth. Niache alama ili familia yangu ipate heshima. Nitalibeba jina la baba yangu. People, they will know the name of my father because of me. Hallelujah. Hakuna anayemjua Mzee Suluhu ni nani, ila akatuachia mbegu mjini hapa inatuendesha. Ni amiri jeshi mkuu, mtoto wa kike kutoka Zanzibar, ambako watu walisema mtoto wa kike hawezi kuwa chochote. Anaitwa Samia Suluhu Hassan. Baba yake hayuko hai, hayupo. Na anakuambia kwenye historia yangu sijalelewa na baba. Useme kwa sababu ni yatima sijatoboa. No, Yusufu alikuwa yuko nchi ya utumwani, hana baba hana mama, anasingiziwa na kesi ya kubaka, lakini akiwa ndani ya gereza bado ana maono, ana uwezo wa kumwambia mtu ukifika kwa mfalme unitaje. Manake he still have hope, he still have hope even in the prison I still have hope. Hata katikati ya sapu hizi bado ninalo tumaini, hata katikati ya challenge ya ada bado ninalo tumaini, hata katikati ya challenge ya mambo mengi bado ninalo tumaini. I will make it in life, I will make it in life because I have vision, because I have vision. Sife kizembe. Mungu wa nini ume sasa? Roho Mtakatifu wa nini? Prayer za nini? Maprayer haya tunayoomba Mungu tunayemtumikia, mikesha hii tunayofanya, kazi yake ni kutubusti mwanangu, mahali ambapo mioyo yetu inanyengenyea, mahali ambapo mioyo yetu inakata tamaa. Unapoingia Mtoto wa katibu mkuu wa rais Ikulu. When we were praying, the guy was laughing at us. Tulikuwa tunasoma na mtoto wa mmoja wa mabrigedia wa jeshi la nchi ya Tanzania. Tulipokuwa tunaomba, he was laughing at us. But can I tell you a story? Can I tell you a story? I have a name now. Ninalo jina leo hii Tanzania na mtoto wa brigedia wa jeshi hajulikani alipo. Ninalo jina leo hii Tanzania na mtoto wa katibu mkuu wa rais hajulikani alipo. Listen to me. Mnawezekana mnasoma na watoto wakubwa, mkiwa mnaenda kuomba, mkiwa kwenye mikesha kama hii, wanawachukulia poa, wanawadharau. Usijifananishe kama wao. Ndio maana kina Daniel wakati wenzao wanaenda kula posho ya mfalme, wakasema sisi tutakula mtama na maji, tuna ndoto yetu ya peke yetu, tuna ndoto yetu ya peke yetu, tutakula mtama na maji. When it is time to pray, my sister, pray like crazy. When it's time to sing, sing like crazy. When it's time to study, study like crazy. Make the use of every time. Make the use of every moment. Umekuja kwenye mkesha unasema prayer, tuombe sasa. Acha kuomba kisista tu. Omba kana kwamba ukoo wako unategemea maombi yako. Omba kana kwamba usipofaulu wewe familia yenu haitatoka. Omba kana kwamba usipotoboa wewe hakuna atakayetoboa kwenye ukoo mzima.
Yes. Yes. Yes.
In my life, I made it a point. Mr. Fika, there is a place I'm envisioning. There is a vision in my heart. Vision in my heart. Bado niko najijenga hapa. Bado there is a place I want to reach. There is a place I see. Because kuna watu wa age yangu mimi wako Marekani na wenyewe ni wahubiri kama mimi. They have honor that I don't have. Wana heshima ambayo sina. Wana nguvu ambayo sina. Wana matokeo ambayo sina. Alafu mimi nibweteke huko kwa sababu niko Tanzania, nianze kusema mazingira yetu, mazingira yetu. Nisikilize mtu wa Mungu, figo ya mzungu na figo ya Mswahili yote ni nyekundu. Damu ya mzungu na damu ya Mswahili zote ni nyekundu. Ni kwa sababu hiyo siwezi kuwa chini ya wao, lazima niwe bora kama wao kuliko wao.
Yes.
Nchi yetu sijui uchumi unafanyaje? Uchumi, I don't care. I don't care. There is a man called David Oyedepo. Yuko Nigeria. He's the man with the largest church in the world. He's the man who's powerful. He's the man with the more than 3 universities now. Anavimiliki vyuo vitatu, vyuo vikuu vitatu, and campuses za vyuo vyake zinaingia mara mbili ya vyuo vyetu hivi vya serikali. In Africa. In Africa. In Africa. In Africa. Age mate wa baba zetu. In Africa. Age mate wa baba zetu. He's accomplishing all that he's accomplishing. What are we doing? What are we doing? What are we doing? Bongo hii wako wasanii wa Bongo Flava ni wa age yetu. They are owning medias. Wanafanya vitu vikubwa, wanamiliki muziki. Sisi tuko busy tunasema Yesu ni Bwana. Kwa lipi? Kwa lipi? Kwa lipi? Utagundua tatizo letu sisi sio kwamba Yesu wetu hawezi, hatuna maono. Maono yetu ni madogo. Maono yetu ni madogo. We don't do anything big. Hatuwezi kufanya mambo makubwa sisi. Tunafanya vitu vya kawaida kawaida tu. Kwa hiyo hatuweki effort inayotakiwa. We don't invest enough. We don't have time enough. We don't pray enough. We don't give enough. We sacrifice to be where we are. Greatness is about sacrifice, my brother. Greatness is about sacrifice. Greatness is about sacrifice. Watu wanatoa makafara. Unasema wao kwa sababu ni wachawi. Wanatoa makafara. Wewe una kafara za kutoa? Una kafara za kutoa? Kafara ni nini? Ni kitu kinachogusa moyo wako. Toa hicho kinachokugusa moyo. Toa kafara. Kama ni hela, toa. Mtu mmoja yuko mjini pale ni mtumishi. Nimetumiwa leo screenshot. Ananisimanga kwenye group la kanisa lake. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Nikamwambia light angejua. Mimi nafanya kongamano Morogoro mjini pale. Mwezi wa tatu wote, day in day out. Kuanzia tarehe 28 mwezi wa pili mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu, mtoto wa kiume anapiga injili madhabahuni. Day in day out. I pay money for the hall, I pay money for instruments, I pay and I preach. We can never be the same. Can never be the same. We can never be the same. Life is It's about investment. Life is about investment. Number one investment of your life is time. Time is the money that when you lose, you can never get it. Muda ni pesa ambayo ukiupoteza, you will never get it. Ask yourself now, on this time, what are you doing? What are you doing? Atukuzwe Mungu. Hawa USCF waliwaza hata kumleta Pastor Tony usiku huu. Fikiri mngeletewa mchungaji ambaye anaishia tu kuwaimbisha nyimbo hapo, muimbe, mcheze, muimbe, mcheze. Mngeondoka na story kwamba I said tulicheza leo, and then what did you get? What did you get? Time is money. Mmekaa humu ndani masaa 6. Mwanafunzi wa chuo, masaa 6 kuanzia saa 1 usiku, you were preparing yourself kuja kwenye mkesha mpaka saa 6 imekukuta humu ndani. What are you doing? Linda lote la masaa 6. Do you know kuna watu Ulaya wanalipwa kucheza mpira kwa masaa 6 hours? What have you gained? My sister, my brother, refuse to be small. Enlarge your vision. Enlarge your vision. Stretch yourself. Hallelujah. Jina lako nalijua? Jina lako nalijua? Do you know your name? Jipige pige kifua. Mimi jina langu naitwa Tony. Sema Tony, stretch yourself. Siwasikii. Sema stretch yourself. Sema Tony, stretch. Sikusikii. Sema stretch. Stretch yourself. Stretch yourself. Unapo stretch according to your vision, you align yourself. Utashangaa kuna aina ya wanaume hawawezi kusogea kwako kamwe. Hutahitaji kusema hapana, hutahitaji kukimbia watu, hutahitaji kublock mtu yoyote. Yeye mwenyewe hata atajipimia, atasema kwa saizi hii, hii sio ya kwangu, anaondoka. Kuna aina ya watoto wa kike hawatajialign kwenye vision yako, watajikataa wenyewe. Stretching, stretching. You are inviting everybody. Kutongozwa sana sio sifa pia. It's a sign also sometimes that you are cheap. Sio sifa. Wameona nini kwako? Kwa sababu ndio huko mwaka wa kwanza, umeona nini? Wanataka kuoa kwa mwaka wa kwanza? Hapana. Muda yeye yuko mwaka wa pili, hajamaliza chuo. Hali yake ya chuo ni ngumu, hana maisha yanayoeleweka. Ameona nini? The only thing alichokiona sex. Is that all you are? Is that all you are, my sister? Is that all you are? A sexy commodity? A happiness of somebody? Is that all you are? Is that all you can offer? Wewe kwenye maisha yako, the only thing you can offer is a sex. Shame. Shame. Mwanamke wa hivyo ukimwoa hana majibu. Hana majibu ukioa mwanamke kwa sababu ya sex, hana majibu. Kwa sababu there is a time sex hazifanyiki. Ulizeni wanandoa, kuna wakati hatufanyi mapenzi kila siku kule. Sio mbwa. Mbwa anafanya mapenzi kila saa. Mbwa mwenyewe kuna wakati anachoka. Fanya mapenzi kila siku kule. Nimekaa kwenye ndoa miaka 10 mimi. Nijua nafanya mapenzi kila siku. Hamna. Kuna time nakata wiki nzima nawaza tu hela. Sasa wakati huo ukiuliza maswali unakuja unajizungusha zungusha. Hamna nonsense. The only sex you can offer. Unajua inabidi nioe kwa sababu ya mambo ya tamaa. Wewe jinga. Kuna wakati tamaa zipo. Wewe unajiona una tamaa kwa sababu huna cha kufanya. Nakwambia kweli, you're not busy enough. Trust me. You're not busy enough. You're not busy enough. Wanasema wazungu, idleness is the workshop of the devil. Mawazo ya kipumbavu yanakuja ya kila aina kwa sababu you are lazy. Muda wa kuangalia pornography unapata wapi? Muda wa kuangalia movie za ngono ngono unapata wapi? Unaamsha tu mwili wako kwa sababu unapoangalia movie ina watu wanabusiana mle ndani, na watu wanafanya mapenzi mle ndani. What are you expecting? Utatoa nini? Utatoa mle ndani, utatoa lecture. Utatoa idea ya biashara. Labda ukafungua dangulo. What are you expecting? Watching movie. Me, wakati wenzangu wana watch movie, I was watching documentaries. Documentaries. I remember I had a friend ambaye ni assistant pastor kanisani kwetu, anaitwa Pastor Julius. Tulikuwa tunasoma naye chuo Mazimbu kule. Wakati wenzetu chumbani wanaangalia Power ndio ilikuwa inaanzaanza, Prison Break ndio ilikuwa inapamba moto miaka ile 2011, 2020, I mean 2010. By that time I was watching documentaries, great industries zilivyojengwa, great empires. I was watching documentaries because I knew I'm a man that's supposed to build an empire in town. Learning from others, learning from great men. Listen to me, brothers and sisters. I will never be small. Never. Never. The next time you hear about me, you will hear me from newspaper. Never be small. Never. I'm telling you, if I give you my phone and you watch, I have calls, I interview. Juzi, one of the guy wa Millard Ayo, and we offer you an interview, we want you to come to we interview. I said, no, not time. Lakini kwa mwingine angeona hiyo ni platform ya kujitangaza. Never. I'm not publicized by media. My works show. I don't live by the help of media. Yesu akasema kama mniamini mimi, ziamini zile kazi. Kuna wakati watu wanaweza wasikukubali, lakini kazi zako watakaa nazo kwenye WhatsApp group zao. Kuna watu mimi najua kabisa hawanikubali, hawaniamini, hawanitaki, lakini mama zao wanawaambia hebu msikilize huyu baba. That's how life is. Make sure you are precise on your work. You aspire to be an MC, be the best. So wanakuja huku, wanakupa nafasi na platform, you are wasting time. No, learn, be the best, determine. Wamenipa nafasi leo hii, I will show the best. Yeah. Simama juu kwa miguu yako. Kiingereza anasema have the same mind that was in Christ Jesus. The same mind. Naomba niwaambie hili neno la mwisho mkiwa mmesimama, tuingie kwenye maombi. Haleluya. Na hii itatupa prayer point. Mkuu, naomba nisamee nimekula muda wenu. Lakini sasa inaniuma. Alifanyiwa destruction of the vision. The man alikuwa anajua anatakiwa kuwa nani. Anatakiwa apambane na Wafilisti. Wafilisti wakampachikia kimeo. The first fall of the man. Anguko la kwanza la mwanadamu halikuwa anguko la uzinzi. Anguko la kwanza la mwanadamu lilikuwa ni anguko la vision. Destruction to the vision. Mpaka Biblia inakuandikia pasipo maono watu wanaangamia. Ujue Biblia ina experience kuliko mwalimu wako wa chuo kikuu. Hawa mke wa Adam sio kwamba alizini, alihamishwa kutoka kwenye kile Mungu alichokisema, akaona kitu kingine. Vision. Vision, eyes. Vision is the eyes of life. Maono ni macho ya maisha. You are blinded and you are walking into astray when you don't have vision. Maono ni macho ya maisha. Visions are eyes of life. Without it, your life is ditching. It's going to go. Your life is going to the hole without vision. I hope kuna mtu ananisikia jioni hii ya leo. Biblia inasema Samson alikuwa na maono ya kuliangamiza taifa la Wafilisti, lakini Wafilisti wakajua. Kutaka kujua Wafilisti walijua, walipompachikia Delila, wakamwambia Delila kitu kimoja tu, hawakumwambia Delila kalale naye, kwa sababu uzinzi haukuwa issue kwa Samson. Samson Biblia inasema alikuwa anaingia kwenye nyumba ya kahaba, analala naye, akitoka tu anatikisa kichwa, anapiga Wafilisti. Kwa hiyo uzinzi haukuwa issue kwa Samson. They distracted the vision. Kuna watu wamzini hapa, kuna watu wameongea uongo, lakini hawana maono, kwa sababu hiyo hamna motivation. You don't have motivation. Biblia inasema Delila akaanza kumsemesha, akaanza kumwambia kwenye kitabu cha Waamuzi, anamwambia Mstari wa 6 pale. Anamwambia niambie mimi siri ya nguvu zako. Looking at the power. They were searching the power of the man. Huyu jamaa nguvu yake ni nini? What is his power? What makes him powerful? Samson akapinduka, akaruka, akaruka. Siku moja Biblia inasema akawa amesemwa, ameandama mpaka anajisikia kufa. Akasema hivi, mimi ukininyoa nywele nitapoteza nguvu zangu. Delila akamnyoa. Alipomnyoa, Biblia inasema Delila akamshtua. Hey, Wafilisti wamekujia. Samsoni Biblia inasema aliamka kama ilivyokuwa kawaida yake. Akatikisa nywele, nywele yake. He knew he was already powerless. Now, what hurted me the most is, ukitaka kujua nguvu ya Samsoni ilikuwa ni nini, wengi wanadhani nguvu ya Samsoni ilikuwa nywele, haikuwa nywele. Nywele ilikuwa ni landing place. Nywele ilikuwa ni sehemu ya kutua kwa Roho Mtakatifu. Lakini the power of Samson was in the eyes. Na ndio maana walipomkamata kitu cha kwanza, they dealt with the eyes. Na walipomtoboa macho Samson, finish. Nywele zinaota ila macho hayaoti. Ndio maana Samson he never became powerful. Nywele ukinyolewa zinaota, macho kwa wakajua kabisa huyu jamaa hata akija kuwa na nguvu, vision. That tells you power without vision is powerless. Walijua huyu jamaa hata akiwa na nguvu bila vision hatusumbui. Imagine nywele zinaota but the man cannot see. Hana vision tena. Samson becomes powerless. Why? He has no vision. He is now powerless. Maombi ya mwisho ya Samsoni ni haya: Mungu, nijalie mimi mara hii tu niwalipizie Wafilisti, niwaue Wafilisti ili nijilipizie macho yangu. Samsoni hakuwa anataka kuwaua kwa sababu Mungu amesema. Samsoni hakuwa anataka kuwaua kwa sababu ilikuwa ni sheria. Alisema nijilipizie macho yangu. This guy took my vision. I want now to revenge my vision. Biblia inasema akakaa akainama. Do you know nguvu hazikurudi? Biblia inasema kwamba Mungu akamjalia nguvu. No. Alitumia nguvu zake za kila siku za kawaida za push up. Sio za Roho Mtakatifu tena. Why? Because vision is not there. Lose everything, my sister. Lose everything, my brother. Never lose vision. The keeper of the vision is Jesus himself. Kama kuna namna yoyote you feel in your heart, uwepo wa Mungu wa kutunza maono yako haupo. There is a way you feel like God is not with you. Kuna namna umekata relationship na Mungu. Please, njoo mbele tuombe pamoja. Hii mimi sina tabia ya kusema sikifunga macho sio no. Mimi I love realistic people. If you feel you want to regain your relationship with God again so that your vision may be kept, njoo mbele tuombe pamoja. Run forward. I'm waiting for you, my brother. I'm waiting for you, my sister. Hii nimewaambia maono yanaanza kuwa ni ya mtu binafsi. Ukisema hivi au na imani kwa naona aibu. Kaa. Wala tukuhitaji. I need people who are serious. They want to regain, to rebuild. Tunatunza na maono yetu pia. Nyosha mkono wako. Sema Bwana Yesu, leo hii nimekuja jinsi nilivyo.
Bwana Yesu, leo
Nimekuja jinsi nilivyo. Ee Bwana, nisikie ukipaza sauti yako sema, Ee Bwana, unirehemu.
unirehemu, unirehemu, usamehe uovu wangu.
Unirehemu. Usamehe uovu wangu. Ee Bwana, kwa damu yako ukanipatanishe tena na Mungu wa maono yangu, ili mahali popote nilipopoteza direction, nilipopoteza maono, Ee Bwana, kuna wakati sijui natakiwa kuwa nani, mimi ni nani.
Ee Bwana, kwa damu yako ukanipatanishe tena, ili mahali popote nilipoteza direction, nilipoteza maono, Ee Bwana, kuna wakati sijui natakiwa kuwa nani, mimi ni nani.
Ingia ndani yangu Yesu, ukanifunue, uniambie umeniita nani.
Ingia ndani yangu Yesu, ukanifunue, uniambie mimi ni nani.
Umeniita kuwa nani?
Umeniita kuwa nani?
Anza na mimi Bwana.
Anza na mimi Bwana.
Nipe macho ya kuona mimi ni nani.
Nipe macho Ya kuona mimi ni nani.
Nipe macho yenye wito wangu ndani.
Nipe macho Nipe maisha.
Nipe maisha.
Nipe maisha.
Nipe maisha.
Nipe maisha.
Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono Bwana.
Nielekeze kwenye njia inipasayo kuiendea.
Nielekeze kwenye njia Inipasayo kuiendea.
Petro, sema Petro, Yakobo na Yohana, wanafunzi wako walikuwa ni wavuvi wa samaki.
Petro, Yakobo na Yohana, wanafunzi wako Walikuwa ni wavuvi wa samaki.
Hayo yalikuwa ndiyo maisha yao.
Hayo ndio yalikuwa ni maisha yao.
Lakini Yesu, wewe ulikuwa unajua hawa ni akina nani.
Lakini Yesu, wewe ulikuwa unajua Hawa ni akina nani.
Inawezekana Bwana ndani yangu nina mambo mengi ninayotaka kuwa, lakini Yesu, wewe unajua mimi ni nani.
Inawezekana Bwana ndani yangu nina mambo mengi ninayotaka kuwa, Lakini Yesu, wewe unajua Mimi ni nani.
Nifanye vile unavyotaka niwe.
Nifanye vile Unavyotaka niwe.
Yesu, nichukue.
Yesu, nichukue.
Niwe wako.
Niwe wako.
Niweke mkononi mwako.
Niweke mkononi mwako.
Kwenye moyo wako.
Kwenye moyo wako.
Uniongoze Bwana.
Uniongoze Bwana.
Nifanye niwe.
Nifanye niwe Vile unavyotaka niwe.
vile unavyotaka niwe. Leo hii najiachia kwako.
Leo hii Najiachia kwako.
Niongozwe na wewe.
Niongozwe na wewe.
Nisaidiwe na wewe.
Nisaidiwe na wewe.
Iwepo alama kwenye maisha yangu kwamba kuanzia usiku wa leo ndipo nilipoanza kuongozwa na Yesu rasmi.
Iwepo alama kwenye maisha yangu kuanzia usiku wa leo ndivyo nilipoanza kuongozwa na Yesu maishani.
Uniongoze Bwana.
Uniongoze Bwana.
Uiongoze njia yangu.
Uiongoze njia yangu Kwa jina lako takatifu.
Kwa jina lako takatifu. Unilinde kwa damu yako.
Unilinde Kwa damu yako.
Unifunike.
Unifunike.
Unitunze.
Unitunze Kwenye uwepo wako.
Kwenye uwepo wako. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wacha nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu.